Of His Excellency the President to witness history in the making. Karibu Ken.
Asante sana mratibu mwenzangu. Kwa haraka sana, kwa sababu muda umetupa kisogo, tunataka SG wa chama cha Jubilee mara moja aelekee kule kwa ile meza pahali watasign. They will do the signing and we will do it in a haste, haraka haraka. Atakuwa amefuatiwa kwa karibu sana, wakae tu hapo karibu sana, atafuatiwa na ex-secretary general wa ODM Sifuna. Ako wapi? Sifuna elekea kule, atafuatiwa kwa karibu sana na wa kule Wiper, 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 Wiper in the house, chama kinachoongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka. Chama cha Jogoo, chama cha KANU, Nick Salat yuko wapi? Kwa haraka pia chama cha NARC, NARC, chama cha Mama Ngilu, wakiwa wamefuata hapo kwa haraka. Pia chama cha Mbas, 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 Mbas in the house, inaongoza gavana wa gatuzi kutoka kule Meru, na asante sana, ulitukaribisha vizuri sana gavana, thank you. Atafuatiliwa na Upya, Secretary General wa Upya, chama cha pia PNU, Mheshimiwa Munya na timu yako. Aha. Maendeleo Chap Chap, Gavana Mutua na timu yako, Secretary General kwa haraka. Pia Muungano Party inachoongozwa na Profesa Kivutha Kibwana, DAP, chama kinachoongozwa na Wamunyinyi kutoka kule mkoa wa Magharibi, chama cha UDP, chama pia cha UDM. Nikikutaja kwa haraka sana kwa sababu hatuna muda, kindly Secretary General unaelekea pale. Chama cha UDM cha Ayo, chama cha PAN, Mheshimiwa Amason Javason Kingi kutoka kule Kilifi. Ubuntu. Kumbe Ubuntu iko hapo. Sawa, Ubuntu basi Secretary General aelekee kule. Chama cha National Reconstruction Alliance waelekee kule. The People's Trust Party.
To facilitate the signing, the legal team asks that we go perhaps two at a time to the signing desk. So just go slowly.
Asante, wapange tu foleni, wapange laini, kwa sababu najua tunaelekea kule kwingine pahali kuna
Tunaona tayari Secretary General wa Jubilee, Mheshimiwa Jeremiah Kioni ashamaliza signing, makofi kwake. Tunaona pia Secretary General wa chama cha ODM Bwana Edwin Sifuna tayari alisha sign. Asante.
Wiper wamesaini na wanajua watasaini kabisa, wakiongozwa na party leader Stephen Kalonzo Musyoka. His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. SG wa Wiper Shakira, kwa haraka sana.
Only woman SG. But that needs to change. Ladies and gentlemen, I can see kwa furaha iliyo nyuso zenyu. Yeah? Sisi wafugaji kidogo Kiswahili inatutatiza. But this is a momentous occasion for Kenya. No longer will our politics be based on ethnicity or region. We move forward together as one nation
KANU, naona KANU, naona KANU wamesign.
to build a brighter future.
Nick Salat ndiye huyo.
Secretary General wa KANU, Nick Salat, patia yeye tingiza moja. Haya, patia yeye tingiza ingine asikie vizuri. Assistant MC Junet Mohamed, karibu kwa jukwaa.
Ndiye huyo, karibu karibu.
DJ. Haya, Mheshimiwa Secretary General wa Wiper, mpigieni makofi. Alishaweka kidole.
No, si kama wa Wiper amesign lazima uweke ile sign ya Wiper, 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 Wiper. Hata kama wewe si wa Wiper, fanya Wiper. Asante, asante.
Jameni, nipe Wiper. Nipe Wiper. Shukran. Shukran. Haya, twende kazi DJ. Ndio, DJ tupe. Asante.
Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana.
Hata Mbas imesign. Basi ndiye huyo wakili amesign. Basi imesign.
Secretary General wa basi ndio yule, mpigieni makofi.
Na inawezekana.
Asante.
Kenya mpya inawezekana. Leo ni leo. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana.
Tunaona
Kenya mpya
Chap Chap, Maendeleo Chap Chap wanajulikana kwa ubali sana. Maendeleo Chap Chap naona wamesign kabisa, wapigieni makofi. Ndio hao wamesign kabisa, asanti.
Na inawezekana.
Makofi ya Maendeleo Chap Chap.
Na ukisaini unapitia kwa high table pale.
SG, mkisign mnapitia high table mkisalimiana.
Na inawezekana.
Inawezekana.
Na inawezekana. Kenya mpya inawezekana. Na inawezekana. Na inawezekana.
Nimeona pia pale mzee wa kazi, Secretary General wa PNU John Okemwa alisha sign, pigieni makofi.
Najua hiyo lazima ungesema kwa sababu unaegemea pande hiyo.
Shukran, shukran. My Deputy MC Mheshimiwa Kanini Kega. Wapi makofi ya Kanini Kega? Super striker katika kazi ya usiasa. Mtuwie radhi tu, it is a brief ceremony and then we head to Jacaranda grounds. But it is a brief solemn ceremony, very formal and legal process for the founding of Azimio. Nikisema Azimio, mnaniambia? Nikisema Azimio? Nikisema Azimio?
Inawezekana.
Azimio!
Inawezekana.
Azimio!
Inawezekana.
Shukran. Makofi ya John Okemwa ambaye alisha sign tayari. Asante sana, tunaendelea vizuri.
Asanti. Chama kinachofuata ni National Reconstruction Alliance kifuatiliwa na People's Trust Party, KUP. Sijui KUP wako pande gani, wako wapi? Mpigeni makofi.
Huyu inaonekana ni National Rainbow Coalition NARC.
UPA.
Alisha sign, pigieni makofi.
Farmers Party kinachoongozwa na Irungu Nyakera. Eh? Nasikia hata wao wako hapa ndani. Secretary General aelekee kule.
Haya DJ, tupe background music kidogo wakati.
Chama cha Uzalendo, alafu chama cha Uzalendo, alafu mwisho kabisa ni the National Liberal Party ikiongozwa na Stephen Tarus, Mheshimiwa Stephen Tarus na timu yako.
Lero, lero ni lero.
Hata chama cha Kenya Social Congress wako in the house. Kenya Social Congress mnajua ni is one of the oldest parties also. Hata MDG nimesikia wako kwa nyumba wakiongozwa na Mheshimiwa Ochieng, hata wao watie sahihi. Unless kuna chama ambacho tumeacha. Wakati tumeanza kusaini hapa, vyama vimekuja kwa wingi na sisi milango yetu yote imefunguliwa. Ya the KNC, Kenya National Congress, SG kindly elekea pale. Kama kuna chama na mko hapa na umesikia chama chako hakijatajwa, ni vizuri ujogee karibu hapa usemezane na mimi tuhakikishe kwamba hata wewe umeingia, hujawachwa.
KUP.
KUP nilisema ya Professor Lonyangapuo. Eh? Yule Mutu mfupi round.
Alisema tayari.
Eh? Lonyangapuo mwenyewe kutoka kule West Pokot wakiwa na Devin Kosing. Mulumuas. Ndio hiyo.
Haya.
Sasa vyama vinaelekea 26.
DJ, tupe background music. Alafu pia Kenya Reform Party kama mja sign muelekee pale msign. Wakati hiyo inaendelea, ningependa wakili Mheshimiwa Otiende Amollo akaribie atuelekeze hatua ya pili.
Asante. Vyama vinaelekea kuongezeka. Tuko na National Agenda Party of Kenya, waelekee pale. Kuko na Party of Growth and Prosperity. Sasa inaelekea vyama karibu 30.
Basi Mheshimiwa Gedi na Mheshimiwa Elachi, hiyo chama mmebuni sasa hivi, basi pia tunaipatia nafasi muweze. Wakili Mheshimiwa Otiende Amollo, tafadhali njoo karibu utuelekeze hatua ya pili katika shughuli za founding of Azimio. Mheshimiwa Wakili. Acha tumie hii, acha tumie. This is more central. I was thinking here, so that you are closer to the center of the room.
Thank you, Chairman. His Excellency, the President, His Excellency, the Right Honorable Prime Minister, His Excellency, Kalonzo Musyoka, and all party leaders and all delegates. As we are winding up that bit of the Secretary General signing, what they were signing is the coalition agreement bringing all those parties together. And I would urge that we wind up that bit because we want to go to a very important segment. Wakili Awele, if we could clear that place, please. I also want to announce that there's a second document that the Secretary General will be executing, but not right now. The document that affirms that all the coalition partners commit under Azimio to support the Right Honorable Raila Amolo Odinga to be elected as the fifth President of the Republic of Kenya. That declaration also affirms that Azimio will form the next government of the Republic of Kenya. That I will urge the Secretary General to stay behind and execute. Yes. Okay.
Haya.
What we will do is this. This is how we will do it.
Haya basi. Basi.
This is how we will do it.
For now, there's an important exercise that we want to be done.
Yes.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
We have all constituted and agreed that the Right Honorable Prime Minister should be and will be the Azimio candidate. We want a delegate to propose and we want a delegate to second for the record. Once that is done, then my brother Chairman and Honorable Kanini Kega will continue with the other exercise. But we have to release His Excellency the President and the Right Honorable Prime Minister because there are people waiting in Jacaranda ground. So that other exercise we will not witness. So for now,
Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana.
For now,
Some further improvements as we make progress. And ladies and gentlemen, hebu mjipigie makofi nyote vile muko hapa. Alafu Mheshimiwa Junet, hebu njoo hapa. Yeah.
So to better carry out that, let me invite Honorable Junet to handle the part of the proposal as we organize the Secretary General.
And therefore, Therefore, the Secretary General, you could see Wakili Otiende to sign the declaration at that desk where the signatures are going on. Mheshimiwa Junet Mohamed will lead us through some resolutions.
His Excellency the President of the Republic of Kenya, the Prime Minister Raila Amolo Odinga, party leaders, delegates, hamjambo. Hamjambo tena.
Jambo.
Mimi nina, kwa sababu ya muda, shughuli yetu hapa ni kidogo, kuna proposal ama motion inafaa nipeane kwa delegates ambayo wameassemble leo hapa kutoka parties tofauti tofauti ya Azimio la Umoja. Na motion inasema hivi: We the delegates of the Azimio Coalition Party assembled here at the Kenyatta International Conference Center this 12th day of March 2022 do hereby nominate the Right Honorable Raila Amolo Odinga, EGH, for the candidacy for the presidency of the Republic of Kenya for the election to be held on 9th August 2022. Now we want to get a proposer and a seconder, then we will put the question. Now our proposer is the governor of West Pokot, who is also the party leader of COOP. Endelea kama.
Iko, iko.
Professor John Krop Lonyangapuo, who is the party leader for Kenya Union Party, an affiliate party for the very many parties under Azimio, do hereby propose that Engineer Raila Amolo Odinga be our presidential candidate.
Haya, we need a seconder. Seconder, nimeona Mishi Khamis Mboko pale, aongee Kiswahili. Mishi, karibu.
Mimi Mishi Juma Mboko, ID number 1057 9086, nikiwa mmoja katika wajumbe ambao wameunganisha vyama chini ya mwamvuli wa Azimio na nikiwa mpiga kura katika wodi ya Shika Adabu katika constituency ya Likoni, kaunti ya Mombasa. Naunga mkono hoja ya mapendekezo ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe mgombea wa uraisi katika mseto wa Azimio ambayo tumepitisha leo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2022.
Asante sana.
Awe mgombea wa uraisi katika uchaguzi Wa mwaka 2022 tarehe 9 mwezi wa 8. Naunga mkono. Asante.
Asante sana. Haya, now nataka kuweka swali. As many of that opinion say aye. As many of the contrary opinion say nay. Haya, DJ, sasa tusherekee.
The ayes have it.
Sasa tuko na candidate wetu ya Azimio kwa uchaguzi ya 2022.
Hey, the ayes have it.
DJ, DJ weka.
Junet, Junet.
DJ, tupe leo leo ba DJ.
Junet.
DJ, DJ.
Kenya mpya inawezekana.
Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana.
Wapi nduru?
Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. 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 Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana.
Turudi, turudi, turudi sasa.
Haya, haya, asante, asante, asante.
Kenya mpya inawezekana.
Asanteni sana.
DJ, DJ, rais wa tano tunaye ama hatuna? Jameni, rais wa tano tunaye ama hatuna? Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Naomba sasa turudi tuweze kukaa.
Asante.
Naomba tafadhali kwa heshima na taadhima tuweze kurudi, tuweze kukaa tafadhali. Ningeomba, tumesherehekea ya kutosha, sasa tuwapatie nafasi waheshimiwa.
Haya, haya, haya.
Tafadhali naomba turudi kuketi. Tafadhali. Tafadhali, kwa sababu ya masaa, muda hatuna, naomba tafadhali.
Asante, asante. Sasa tunamuita Mheshimiwa Junet ili akaribishe.
Haya, asanteni sana delegates wetu wa Azimio. Jambo la kwanza nataka kuwashukuru wote. By the way, sijasema the ayes have it. For the record, the ayes have it.
The ayes have it, yes.
So nimeshukuru sana kwa kufika kwenu leo hapa. Najua mmekaa kwa muda mrefu, lakini hii ndio siasa, lazima watu waongee kabla ya kumalizana kila kitu. Sasa wazee wamezungumza mpaka wakamaliza, ndio ilichukua muda. Kama ungekuwa mama ingeisha haraka. Wazee ndio wanasumbua watu. Jambo la pili nasema asanteni sana. Baada ya hapa tunakwenda Jacaranda Grounds na kila party leader na viongozi wote watazungumza pale Jacaranda Grounds. Sasa tutakuwa na wazungumzaji wawili hapa peke yake. And today I have the great opportunity and pleasure to invite His Excellency, the President of the Republic of Kenya. Your Excellency, karibu sana.
Tusimame sote. Twende!
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero.
Sana, asanteni sana, nashukuru. Wana Azimio, hamjambo? Hamjambo tena. Hebu tusalimiane tafadhali. Azimio oye! Azimio oye! Asanteni sana. Yangu si mengi. Leo imekuwa siku ya kuanzisha safari ambayo itatimika mwezi wa 8 mwaka huu. Na hiyo safari ni safari ya kuunganisha wananchi na taifa la Kenya. Ningependa kuanzia kwa kushukuru viongozi wa vyama tofauti tofauti ambavyo vimeweza kufika hapa siku ya leo, kwa sababu hakuna mmoja yenu ambaye hangekuwa na uwezo akipenda kusema mimi nitaenda peke yangu, mimi nitatembea peke yangu. Lakini hawa viongozi wote ambao wako hapa pamoja na wafuasi wao wameamua ya kwamba njia ya kutembea kwa Kenya mpya ni tutembee pamoja. Njia ya kuhakikisha ya kwamba tumeweza kutimiza haja za wananchi tofauti tofauti ni tukitembea pamoja. Njia ya kuhakikisha ya kwamba tutakuwa na nchi ambayo tunaishi kwa amani ni tukitembea pamoja. Mumeamua ya kwamba muundo wa kuunda serikali hautakuwa muundo wa kujipenda, utakuwa an inclusive arrangement ambayo hakuna mtu mmoja ambaye atawachwa nyuma, na kila mmoja wetu atahusishwa katika huo uongozi. Ningependa kusisitiza kitu kimoja pia hapa. Hawa viongozi wote ambao unaona mbele yetu, hakuna kiongozi ambaye hana uwezo wa kutafuta kiti cha rais wa Jamhuri ya Kenya. Wote wako na huo uwezo, na wengi wameweka tamaa ama ambition zao kando kwa sababu wanataka kuona Kenya ikishikana, na haswa kwa sababu vile nimesema, hakuna mmoja wetu ambaye hana uwezo, lakini kuna wengine ambao wako na uwezo kushinda wale wengine, si ni kweli? Mmoja yao akiwa ndugu yangu Kalonzo Musyoka ambaye ameketi mbele yetu. Lakini ameweka tamaa yake chini kwa kulilia taifa la Kenya. Nataka tusimame na tumpigie makofi kwa sababu ya ushujaa wake. Igwe, hiyo. Na tunamshukuru na tunamwambia asante sana. Na leo hii tumeungana hapa kama delegates wa vyama tofauti tofauti kuchagua, na tumemchagua bila kupingwa yule ambaye atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Inawezekana.
Inawezekana.
Leo ni leo. Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Thank you, DJ.
Asanteni sana. Na mimi sina shaka ya kwamba ana uwezo, ako na nia, na Mwenyezi Mungu atamjalia aweze kuhakikisha ya kwamba taifa letu la Kenya litasonga mbele na maendeleo, taifa letu la Kenya litasonga mbele na umoja, taifa letu la Kenya litasonga mbele na kupigana na ufisadi, taifa la Kenya litaendelea kuwa nchi ambaye itaheshimika kati ya nchi za dunia yote. I am very confident of that. Lakini la muhimu zaidi, mimi nina haki ya kwamba wakati atashika usukani hatawacha ndugu na dada zake nyuma. Wakati serikali itaundwa, tutasikia Kalonzo Musyoka, tutasikia Gideon, tutasikia Charity Ngilu, tutasikia nani, tutasikia nani na nani. Hata wewe Alfred, hata wewe bado uko huko. Wavinya wewe utakuwa, naona wewe unaelekea governor, sijui. Tutasikia representation ya wale wote ambao wako hapa, because it is the only way to succeed. Na ndipo tumekubaliana ya kwamba leo tuko hapa kumtangaza team captain wetu, na tumemtangaza. Si ni namna hiyo ya kwamba hatuna any doubt that we have a team leader. We have a team leader in the name of Raila Amolo Odinga. Si ni hivyo? Na tumekubaliana katika ile mikataba ambayo tunaandikiana ya kwamba tutaketi pamoja na ndugu yetu ambaye ni captain wetu sasa, na ndugu Kalonzo na wale wengine wote, ndio tuamue wale wengine wa lineup hiyo watakuwa wakina nani, na wale ambao watashikana pamoja kuunda serikali mwezi wa 8 ukifika. Si ni hivyo? Tumekubaliana hiyo? Tumekubaliana hiyo? Nataka kuona kwa mikono ni wangapi wamesema tumekubaliana ya kwamba tutaitembea hii safari tukiwa pamoja. Si ni hivyo? Are we together? We shall walk together. We shall respect one another. And we shall build trust amongst each other. And we shall build love amongst each other. And we shall move through the country spreading the gospel of love, of peace, and of maendeleo. Si ni namna hiyo? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Kwa sababu ya masaa sitaki nizidi kutoka hapo. Mimi nasema Mungu abariki taifa letu la Kenya. Mungu awabariki nyinyi wote ambao mmeweza kufika hapa siku ya leo. Mungu abariki wananchi wa Jamhuri ya Kenya, na Mungu ambariki rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya na ampatie nguvu na uwezo wa kuongoza taifa letu. Si ni namna hiyo? Kwa hayo machache, namkaribisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aseme yake.
Haya. Haya. Your Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta, ndugu yangu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo, wananchi wa Kenya, hamjambo? Hamjambo tena. Leo hata mimi ninakosa maneno ya kusema. One of those occasions when you really feel you lack words to express your gratitude. But I want to begin by paying gratitude to all of you who have come here today and who have made a decision to nominate me as your candidate in the coming elections. I want to say that I accept the nomination by Azimio la Umoja to vie for the President of the Republic of Kenya in the August 2022 elections. I accept this nomination with absolute gratitude and dedication to our people, our country, and all the leaders and parties that have endorsed this nomination. You have handed me a strong, broad, and unified platform to stand on and additional pairs of hands to help steady the ship. Azimio is a broad national democratic movement which puts premium on national unity, inclusive development, and transparent and accountable use of public resources. We'll use it to continue the struggle to eradicate poverty, ignorance, and disease that our nationalists initiated at independence but still remains a work in progress. The nomination comes with a responsibility to lead Azimio to resounding victory in August and put our country firmly on the path of greatness and prosperity. I will deliver with your continued support. This journey has been one of the most unlikely in the history of our country. Nobody ever imagined that one day the parties and individuals that fought on opposite sides in 2013 and 2017 would unite. We got here because of the March 2018 handshake between His Excellency President Uhuru Kenyatta and myself. I take this opportunity to thank my friend and my brother, His Excellency President Uhuru Kenyatta, for this most unlikely journey that we started 4 years ago and which has changed the history and politics of this country. I want to thank our supporters for standing with us as we negotiated strong ties from within and without to steer the country in this transformative direction. Mr. President, a few years ago, a newspaper commentator wrote, and I quote, "Often, when historians set about figuring where a nation took one course rather than another, they are most interested in who said what to whom at a meeting far from the public eye, whose true significance may have been missed even by those who took part in it," unquote. I remember the many meetings we held with the president, away from the public eye, as tension consumed our country and our citizens and the international community called for leadership. Our people said, "Enough is enough, let us part ways."
I recall those initial chilly meetings where we uttered nothing to each other, and how they later gave way to warm and brotherly chats that enabled us to take a journey down the memory lane and come to a conclusion that something must change. We agreed that Kenya is greater than the two of us, that Project Kenya has not quite taken off the way our founders envisaged, that we have been held back by artificial divisions. We agreed that it was within our ability to be the agent of change that is needed. These agreements are taking shape. They are the foundation of the diversity of our people coming together through Azimio la Umoja. At no time in recent history has so many parties agreed to come together in pursuit of a united country. Azimio is a family founded on conscious consent. Everyone feel at home. The pledges I make here today with this ticket are pledges I intend to keep. I pledge to lead an all-out war on poverty, unemployment, and hopelessness in Kenya, and actualize Article 43 of our Constitution, which guarantees Kenyans the rights to education, health, food, water, housing, and social security. No single Kenyan should ever feel forgotten in our country. I pledge to build an economy that helps every Kenyan make ends meet, put food on the table, pay school fees for their children, and save for the future, the very deliberate focus on women. I will strive to eradicate this feeling among majority of Kenyans that however hard they work, nothing seems to change in their lives. I pledge to create a standalone ministry for youth affairs and mainstream appointment of the youth in the Azimio government, in addition to tax holiday for the youth enterprises and tax incentives to organizations that employ the youth. I pledge to take technology to farmlands across Kenya and revolutionize agriculture, help farmers produce more and benefit from the sweat of their labor through farm subsidies. I pledge to revolutionize our health services by building on the successes recorded by the Jubilee government. More hospitals and well-paid and motivated health workers, health insurance, and focus on preventive health. We call it Baba Care. Baba Care. I pledge to give every Kenyan child access to the best possible education. More schools, better trained and well-paid teachers. We shall waste no child. I pledge to raise financial allocation to counties from the current at least 15% to at least 35% of the national budget. President Uhuru Kenyatta has revolutionized infrastructure in Kenya. I pledge to use the platform of infrastructure to revolutionize industrialization. Wherever the road, the rail, power line, and internet leads, we should have an industry to make Kenya a manufacturing powerhouse. Buy Kenya, build Kenya. I pledge to lead a war against corruption. We will make this country adopt three don'ts to corruption. One, don't want, don't do, And don't dare. I pledge to create a civil service defined by discipline, hard work, high morale, efficiency, and high ethical standards, devoid of nepotism, tribalism, and favoritism. Civil servants should be assured that if they work hard, maintain a clean record, exercise discipline, then nothing will stand between them and rising to the top. I pledge to build on President Uhuru Kenyatta's record of putting Kenya at the center of regional, continental, and global engagements. Kenya must continue to champion Pan-Africanist ideals and remain a key actor on matters that concern the human race on the global stage. I pledge to tackle our public debt, negotiate repayment periods that are not stressful, invest in projects that give good returns, and borrow at a favorable interest rate when we have to. I pledge to build on the unity of this coalition and eliminate mistrust, unfair competition, and negative ethnicity among our people, the type of the country we have had during the struggle for independence. Under my watch, Kenyans will regard each other as brothers, sisters, and friends, not rivals and competitors. I need your support. I need your help. I will not fail you. Sitaki kusema zaidi ya haya, namaliza kusema shukrani sana kwenu ndugu zetu zote, ndugu Kalonzo Musyoka, tulikuwa tuko na shida, leo tumeongea, tumesalimiana, tumesema tutatembea pamoja na tumehakikisha kwamba tunataka kuweka watu yote pamoja kama Wakenya. Ndugu yangu Uhuru Kenyatta amefanya mengi zaidi, tunamshukuru na yeye, tutatembea na yeye bega kwa bega. Mimi si project yake, hata yeye si project yangu. Tuko pamoja, tunatembea sambamba na Kalonzo vile vile namna hiyo, hata Gideon, Charity tuko hapa na Lee Kinyanjui yuko hapa, Mukhisa Kituyi yuko hapa, Oparanya yuko pale, tuko hapo na watu wetu wote hapa. Munya yuko pande ile na Bas, bwana Bas yuko hapo, Lonyangapuo 001 tuko hapa na wengi sana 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 sana, na tutakuwa pamoja, tutatembea pamoja kama Azimio la Umoja ya kuinua Wakenya na kuweka Kenya pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Leo ni leo, Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Nataka lero lero ni lero, lero lero ni